Poromoko kule kwetu hatuna maji, lakini mpaka sasa kule kwetu maji hamna. Tunategemea maji ya kuja kuchota huku juu mpaka tukodi vimkokoteni vya kwenda kusaidia maji ya huduma za nyumbani.
Mwaka juzi ambiwa kwamba mwezi wa 3 tarehe 3 maji yatakuwepo kijiji cha Isongole. Maji mpaka leo haikuna.
Ni swala la maji. Nikushukuru sana Mheshimiwa Gidarya, mkuu wa wilaya yetu ya Ileje. Umekuja wakati mwafaka sana. Nilikuwa namsikiliza sana Mheshimiwa diwani anazungumzia swala la kupewa shilingi bilioni 4.9. Ni pesa si haba. Hiyo miradi ya maji kwenye kijiji chetu si wa kwanza huu kuletwa. Aliwahi kuja akiwa naibu waziri Mr. Awesu hapa kwenye mkutano, nakumbuka sana. Akaeleza kwamba maji tumewaletea tenki zuri ile pale mlimani ambalo limepakwa rangi nyeupe na meremeta. Maji ndani ya miezi miwili hapa maji yatakuwa ni mafuriko. Lakini kwa bahati mbaya sana tangu ameongea kipindi kile hivi siyaona mafuriko katika kijiji cha Isongole maji. Hivi tumeambiwa na Mheshimiwa diwani kwamba zimekuja pesa. Bahati nzuri zimekuja mbele yako mama yetu. Mimi ninaamini serikali yetu chini ya mama yetu Samia ni serikali adilifu, na bahati nzuri wewe ni mama pia una uchungu. Mimi niombe tu kupitia idara ya maji, hebu tusaidie kusimamia hizo fedha zitumike kwa uadilifu na kwa umakini sana, ili kile ambacho kimetumainiwa na serikali kwa wananchi hawa kwenda kufukuzana na vyura kwenye visima kule yaishe.
Isongole wanajitegemea, wana tanki lao pale ambalo lilijengwa kwa pesa kubwa, ambapo mpaka mbio za mwenge zilienda kuzindua pale ule mradi wa maji. Hatuelewi umeishia wapi. Na kuweza kuyatoa maji hapa Itumba kuyapeleka Isongole bado ni batili kwa wananchi wa Itumba, tutateseka. Mpaka leo hii kuna mabomba hewa ambayo yana muda mrefu mpaka leo hayatoi maji.
Niishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikijua kwamba kwa hali ambayo iliyopo sasa hivi wanapata maji mara mbili pengine kwa wiki wakitumia mradi huo huo wa Isongole. Nadhani utakapokamilika mradi huo, nadhani hali inaweza ikapunguza kero ya maji. Nadhani kwa Ilulu kitu ambacho pengine kinatuletea shida sana ni maji. Nadhani hii kero kwa wananchi wa Ilulu lazima hili nilijua watalisema tu.
Ni kweli kwamba maji ambayo tunayatoa kwa maana ya miji miwili Itumba na Isongole bado hayatoshelezi. Sana sana changamoto imekuwa kubwa sana eneo la Isongole. Kwa muda mrefu ni kweli changamoto ya maji imekuwepo hapa, maji mnapata kwa mgao na maji yamekuwa baadhi ya maeneo yamekosekana kutokana na kwamba mji umezidi kukua pia. Kwa sasa mwarobaini amepatikana. Tunashukuru RUWASA kwamba wamesha ingia mkataba na mkandarasi. Kwa maana huyo mkandarasi tayari tunapoongea hivi tayari ameshafika na tayari ameshaanza kufanya hizo kazi. Boresho kule kwenye chanzo cha maji, kukiboresha zaidi chanzo cha maji, hiyo ni kazi yake atakayoifanya, ipo pia kwenye mkataba. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 4 milioni 950 laki 555,089. Maana mradi mzima sasa Itumba pamoja na Isongole, mtandao wa mabomba ni kilomita 85. Kwa hiyo unaona kama huku kuna mtandao mkubwa sana wa mabomba kuliko Itumba. Itumba ni kama kilomita 30, lakini hapa mtandao wa mabomba ni kilomita 56.
Fedha hizi iko kwenye mfuko wa wizara kwa maana ya TARURA makao makuu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha tunasimamia hii miradi ya maji na inakamilika kwa wakati. Serikali ina malengo mazuri, ndio maana mmeletewa fedha nyingi. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba tuendelee kuvumiliana, lakini tutunze miundombinu ya maji yale ambayo tayari tunayo. Keze kwa watu wa maji. Ikiwa ni zamu ya maji, wananchi wahakikishiwe kwamba wanapata maji ili wateke maji, kwa sababu tunajua ni kweli maji hayajitoshelezi, yanatoka kwa zamu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.